Kutokana na swala la mtoto wenu Debora. Sisi hapa shuleni huwa tuna utaratibu wa kila baada ya muda kuwafanyia vipimo. Namaanisha mara kwa mara tunawafanyia vipimo wanafunzi. Tumefanya vipimo raundi hii, mtoto wenu Debora ameonekana kuwa na ujauzito. Nataka muondoke na mtoto wenu, muende mkamfanyie. Nenda kamwite Debora haraka.
Sawa mwalimu.
Iko kwa afisa mtendaji, iko hapa shuleni. Emkaa hapo.
Debora mwanangu, umefanya vitu gani sasa?
Naombeni mnisikilize. Muulize muhusika wa mimba ni nani. Kwa hiyo nitawachukulia hatua za kisheria ninyi kwa kushindwa kufuatilia swala la mtoto wenu. Nadhani mmenielewa.
Unajua mwalimu, ninajitahidi sana kulea mtoto wangu. Inawezekana hii mimba imepatikana hapa shuleni.
Hayo mimi siwezi kuyajua. Sawa mzee wangu. Na natumaini taarifa zinatakiwa zije Jumatatu haraka bila kukosa. Vinginevyo sisi kama bodi ya shule tutachukua hatua za kisheria dhidi yenu. Nadhani mmenielewa.
Haya, tumesha kuelewa.
Asante.
Naona mke wangu, malezi yako ndio hayo.
Baba, bora mimi ningefanyaje sasa? Mimi mwenyewe sielewi hapa.
Shogo.
Ah, babi.
Safi, mambo.
Safi kwema.
Fresh. Za siku.
Shwari kwema. Niambie. Harakati. Shuleni vipi?
Ah, huko kwema kabisa. Tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Lakini bro, nina ujumbe.
Ujumbe wa
Ujumbe wenyewe na sisi sio mzuri sana, ni kuhusu dadako Debora.
kafanyeje?
I say Debora tumetangaziwa shuleni. Debora ana ujauzito.
Ana ujauzito.
Eh, mdogo wako yule Debora ana mimba.
Debora mdogo wangu ana mimba.
Eh, ana mimba.
Ujauzito kabisa?
Ujauzito
Na ujauzito kwa
kabisa. Sasa ujauzito wenyewe ni wa mwanafunzi mwenzetu anaitwa Musa.
Musa.
Musa tunasoma naye kidato kimoja.
Bas hamna shida ndugu yangu. Hamna shida.
Sawa sawa. Mimi nimefikisha tu taarifa.
Haya.
Eh.
Mama! Ehe. Huo ujinga alikuwa anakuzuia ndio maana anafanya. Wewe ndio unaenda kusoma shuleni? Eh? Wewe kwa babu ni unakuja kutuzalisha familia yetu, si ndio? Eh? Hapo unajivaa kujisomea somea. Bora kitu gani?
Debora!
Ndio kitu gani?
Debora!
Si ndio unaenda ukafundisha hivi?
Umefanya nini?
Umefanya nini kuhusu nini?
Umefanya nini sasa?
Unajua alicho nacho? Au mnanificha hapa nyumbani? Mnanificha? Au mimi sio mtoto hapa? Hapa kila baki na mtoto wako huyo hapo na mimba yake huyo hapo, baki nayo huyo hapo.
Nini sasa? Debora, nini sasa? Umefanya nini sasa?
Ah, achana na mimi.
Debora mwanangu.
Ah, mtoto umefundisha tabia mbaya, baki nayo huyo hapo sasa.
Debora mwanangu. Tumpeleke hospitali Debora mwanangu, Debora.
Poa. Kijana. Niambie. Fresh.
Good.
Fresh kabisa.
Sasa mimi sina maneno mengi mwanangu. Si unasikia siku ile nilivyokuambia, nilivyokurudishaga shuleni kuhusu mimba ya Debo.
Eh. Eh.
Sasa imeshanuka paka kitaa mwanangu.
Hapa tena.
Kumenuka, wananzengo wanakutafuta kinoma yani. Wanakusaka.
Sasa tunafanyaje?
Mimi nachokuomba hapa tufanye utoroke.
Nitoroke?
Utoroke mwanangu.
Sasa naenda wapi?
Sasa mwanangu, unajua nani tatizo la kumpa mwanafunzi mimba miaka 30 mjomba.
Okay, sawa, ngoja nichukue begi basi.
Fanya hivyo. Wanakusaka yani kinoma.
Poa, ngoja nichukue begi.
Fanya hivyo mwanangu.
Sawa sawa. Odi. Odi.
Nani?
Anodi.
Naje mshikaji wangu.
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi upo?
Hakika.
Musa tumemkuta?
Shikamoo mzee.
Barabara, ujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Ndio.
Laza nini?
Tunamtafuta Musa, tumemkuta?
Musa yupo, alishaenda senda kutoka kitambo sasa.
Kwa hiyo akija Musa mwambie aje kwangu.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Sawa eh?
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Fanya hivyo.
Rafiki yako akirudi labda mimi sio Mkuria. Kwa hiyo nyie vijana wa sasa hivi ndio mnajifunza kuharibu watoto wa watu eh?
Hamna bro wangu, hamna, sio kweli.
Labda asirudi.
Unasikia?
Asirudi.
Wewe akija fanya hivyo kama alivyosema mzee hapa, anatakiwa afike wapi? Kwa mzee.
Sawa, mimi nishamuelewa mzee wangu.
Wewe unaweza kuwa huko mundani ase.
Nielewe basi bro wangu. Kweli bro wangu, hayupo kweli.
Mwachaje huko ndani?
Nishakuelewa mzee, akija mimi nitamwambia.
Sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Mleta kabisa. Ndio.
Haya bwana. Haina noma.
Sawa bwana.
Fresh. Basi sawa.
Sasa humu ndani nashaka napo humu. Hivi maji yako ungefanyaje hapo?
Yaani lazima mambo yangekuwa magumu. Mpaka sasa mambo lazima yawe magumu.
Hebu tuwaulize hao jamaa. Jamani samahani.
Naam, bila samahani.
Salama, sasa jamani.
Salama vipi?
Salama kwema.
Kwema baba. Wazima eh? Vipi? Ndio. Sasa Samahani.
Salama.
Sawa. Tunauliza kuna kijana mmoja hivi. Sijui kama mmemwona huko.
Mweupe. Ni mweupe. Mweupe mrefu kidogo wa wastani.
Yule kijana ni mhalifu.
Mhalifu?
Ndio.
Bila shaka nahisi ndio tuliokutana naye.
Sisi ni afisa usalama kutoka kituo cha kati Miembeni. Sawa. Tutashirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka tutahakikisha tunamkamata.
Ndio huyu mzee.
Sana.
Ndio huyu kijana uliokuwa unasema?
Ndio huyo huyo.
Taarifa yake?
Ndio huyo.
Basi hayupo mbali.
Sawa sawa.
Wezi kama hao si ndio nawatakaga sasa. Wezi kama hao ndio nawatakaga. Mbavu. Wewe na wewe sasa zako wewe. Tunatafuta mwizi hapo. Mwizi mwenyewe kaniibia mimi, hapo wenyewe mmekuwa vimbelembele hapo. Mwizi kawaibia nyinyi. Aliyeibiwa mbuzi ni mimi, si ndio? Kuku walioibiwa wa kwangu. Sasa
Acha! Acha! Gawanya kikosi.
Hizi pombe unazokunywa hizi.
Hiyo imenipiga moja bila.
Achana naye bana, twende bana.
Kanipiga moja bila unaona hili?
Ah, wewe tunasharibia kazi bwana.
Mnakuja kunipiga mimi ndo nimeibiwa. Mwizi aniibie mimi, kuku wangu, bata wangu. Mimi ndo mwenyeji wa msitu jenerali. Unakuja kuniletea upumbavu hapa. Pombe nimekunywa mimi.
Mbavu.
Huyu
Ya kunitumia pombe yangu mimi nyie. Oa! Wewe si ndio mwizi? Wewe uko! Huyu huku mwizi wetu. Wapi?
Wapi?
Shika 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 mkamata huyo. Wewe! Pita huko anajua. Pita mwanajeshi. Wewe twende. Tembea na geti.
Good evening. Sit down. Okay. Oh, today we are studying tenses, right?
Yeah.
Who can tell me meaning of tenses?
Thank you, sir. Meaning of tense in Swahili is nyakati.
Clap your hands. Okay. Monta, I need books, exercise book at the office, okay? Yeah. Just do it, hurry up.
Hilo Hilo la kwangu.
La kwangu.
Debora.
Abe.
Umemaliza?
Nimeshamaliza ila bado nilikuwa bado najisomea somea.
Ah. Unasikia?
Yeah.
Tunaweza basi ona. Fanya hivi, ngoja niende hapo afu ndakuta tuje tuende sehemu sawa?
Sawa.
Haya.
Hamna shida.
Kwanza tunaenda wapi?
Anaona
Nipo tu. Ngoja ninyamaze bana, ushira wadu nao.
Unasikia? Twende. Ila mimi nilishaenda. Labda naenda kukuacha wewe.
Sawa, lakini naomba uniazime kitabu chako hiki.
Au ukimaliza?
Sikumaliza kusoma ila ndio nilitaka nimalizie. Kwa hiyo niazime nitakurudishia.
Si nilikupa jana, basi fanya. Naomba ukitunze. Unajua mimi mwenyewe bado sijakimaliza. Niletwa na brother. Sawa.
Sawa.
Sasa ile kaunta si nirudishe darasani.
Hapana.
Twende. Wewe pita tu pale hivi. Kitabu hicho naomba ukitunze. Pita pale kwa nani?
Sawa. Debora, twende.
Kwa mwamuzi.
Debora, fanya twende nyumbani.
Haya basi.
Sikia, fanya pita pale. Mimi nishalipa, wewe utaenda kula sawa.
Twende lile twende jamani. Tumewachoka nani?
Nyie mpunguza kelele.
Mwacheni
Debora!
Abe.
Usio kama nilivyokuambia sawa?
Sawa, usijali. Debora, wewe twende.
Usiache kufanya hivyo.
Haya.
Wewe hebu twende naye. Wewe achana na Debora.
Oya.
Ah, ni aje mwana?
Oh, naona mtu amejisomea soma.
Niaje baba Fulu kama kawa.
Amani.
Uhakika.
Uhakika.
Vipi baba?
Mimi nishatoka huko kupiga timu. Kwa Oya, umemaliza ile kazi nikwambia pale darasani?
Kama tuko sio?
Wapi mwanangu, mimi bado.
Ah, mwanangu naona feli.
Mambo magumu mshikaji wangu. Si unajua mwenyewe hiyo?
Kazi gani kutegemea wewe?
Hamna mwanangu, mambo mengi. Si unajua mara mase, mara bio.
Ah,
Sana kusemesha mwanangu na uko busy na Debora mambo gani sasa hayo?
Tatizo lako ndo hapo. Niambie.
Unajua ndo maana nikamind siku zote mimi nakwambiaga unachofanya sio poa ujue. Unachofanya sio poa. Mimi nakuelekezaga kila siku. Mimi nakutaga uko busy tu na Debora uko busy au mambo gani sasa? Sasa ujue msa anazingua sana. Hii sio mara ya kwanza. Yaani kila siku mwalimu akiingia kitoka labda na kazi. Alafu hata hivyo sio hapa tu, hata ukiwa uwanjani kule unakuta mambo hayo hayo wako na Debora, alafu kimsemesha yani kwanza hata zingatii kabisa.
Wewe Debora. Wewe. Kwa hiyo wewe tangu natoka huko mimi ulikuwa unisikia au?
Unajua leo nyumbani amenivuruga.
Nyumbani umekuvuruga?
Ndio.
Kwa nini?
Hamna, si unajua tu masuala ya kifamilia.
Okay.
Una njaa?
Njaa. Njaa ninayo. Unajua tangu toka asubuhi.
Mimi leo naweza kwenda kunywesha chai.
Sija. Wewe unaweza kwenda kunywesha chai wewe? Haya, hiyo hela iko?
Hii hapa nimetoa nyumbani.
Umetolea wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Haya, twende. Ila kaa vile uko sawa, ila jitahidi basi hata uwe. Ila wewe lamba limeamka au utwike.
Hapana bana.
Changamka basi.
Mimi kama sio kawaida, mnaonaje nyinyi?
Si wa mahusiano? Wewe unaonaje?
Mahusiano gani tena?
Nenda basi ukakae nayo kuna nani Debora.
Sawa, mbona nakaa nao mawasiliano ya kawaida tu, anaongea vitu vya shuleni.
Sasa unamtetea nini? Unamtetea nini hapa?
Hamna hata mapenzi wala nini hapo, ni vitu vya shuleni tu.
Unamtetea nini?
Namtetea si rafiki yangu.
Rafiki yako nini? Tumewachoka na msa wake katika hii shule.
Kawaida. Wewe si unamshobokea tu rafiki yako huyo? Kawaida sinajua. Unajua Najua mambo yao ndio maana nawatetea.
Unamtetea sana wewe. Unateteaga na uongo kila siku wewe.
Hamna, ni ukweli. Mambo ya masomo tu hayo.
Amna.
Basi kila siku hapo na
Unafahamu mashoga zake na Debo?
Eh.
Ah, wanabuma sana.
Kivipi sasa?
Inasemekana mmempa mimba Debo.
Mimba?
Eh. Potea mwanangu, potea, ndio natafuta, potea. Chafua mwanangu, nenda home. Unatafuta mwanangu. Nenda mwanangu, utakuja ghetto, nenda. Fanya hivyo.
Mama Debora. Kwa sasa Debora yuko vizuri, anaendelea vizuri. Kulingana na dawa tulizompatia, naona zinampeleka pazuri na ujauzito haujaharibika, ila unatakiwa uende ukampunguzie kazi nzito, maana bado ni mtoto mdogo na unatakiwa umkazanie katika mazoezi.
Na unatakiwa unamkumbusha katika tarehe ya kliniki, na vile vile unatakiwa unamkumbusha maana haya mambo bado hayajui. Unaamsha asubuhi, unamwandaa, unamwelekeza anakuja. Sawa. Kuna dawa hapa tawaandikia mwende mkachukue kwenye dirisha ya dawa pale. Zitaenda zimsaidie, zimweke sawa kulingana na mshtuko aliokuwa amepata. Sawa. Yeah. Nenda pale dirisha ya dawa. Sawa.
Tulia wewe. Acha ngoja. Kwani wewe tulia.
Usipige bwana.
Ngoja kwanza. Kwani mpige?
Acha kwanza. Huo ni usalama wapendwa. Tulia, tulia kwanza.
Tulia, tulia. Huyo hapa mdogo wangu ndio nimempa mimba hapa.
Tulia. Kelele. Kelele.
Kaa hapo wewe.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Mimi shida yangu kuku wangu.
Tulieni kama mlivyo.
Debora. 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 Debora nisaidie.
Tulia kwanza. Tulieni kwanza.
Debora.
Naomba utulie.
Sema ukweli Debora.
Ukweli gani?
Wewe tulia wewe.
Basi sielewi kipindi.
Debora. Debora. Debora, waambie ukweli. Waambie ukweli mimi nafungwa.
Jamani, ukweli anajua huyu, huyu haujui. Huyu ndo anajua. Ah, huyu ndo anajua ukweli, aongee huyu.
Tulia, moja moja, ongea binti.
Debora, waambie ukweli.
Musa hahusiki, mwenye mimba ni
Oh, Debora. Mama jambo.
Jambo.
Mama jambo nyumbani?
Jambo.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Ah, sasa karibu. Kusaidieni. Sabuni hapa. Sasa hiyo hela baki nayo itakusaidia shuleni sawa? Haya. Baadaye. Debora. Unakumbuka nilipokuambia? Hamna mtu atakayejua. Haya. Ah, Debora. Habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, jambo?
Jambo.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Ah, sema.
Mama ameniagiza sukari ya pakiti.
Bora. Si ndio hii?
Ndio.
Okay. Unakumbuka nilivyokuambia? Ondoa wasiwasi bana, sawa? Naomba ufikirie nilichokuambia. Shika sukari. Sasa njoo, ngoja. Najua itakusaidia matumizi ya shuleni. Shika Debora, usiogope. Hamna atakayejua, alafu jioni naomba uje, sawa?
Sawa.
Jioni uje?
Ila nikimaliza kazi ndio nitakuja.
Ah, basi sawa, ukimaliza wewe jioni utanikuta pale.
Haya.
Nyumbani, usisahau basi.
Sawa.
Okay. Debora. Sio na aibu bwana, usiogope sawa? Wala usijali. Unasikia Debora? Usijali kabisa. Na sasa umesikia, usiogope. Naomba nikusindikize nyumbani maana muda umeshaenda sana. Sije ikatokea tena watu wakajua nini na nini, wala usijali.
Amani, tulia, tulia, tulia.
Sasa umefanya nini kaka?
Oh, tulia.
Umefanyia nini?
Tulia. Subiri, subiri.
Umenifanyia nini?
Mimi hayanihusu.
Niache. Niache.
Ndio kasaidia.
Niache mjomba. Niache mjomba. Niache.
Ng'ombe. Mimi sasa hivi mambo yenu hayanihusu.
Niache mjomba.